Sana kwa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Tuombe huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mpendwa wetu, mzee wetu Benjamin William Mkapa. Nimkaribishe Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Askofu Mkuu Nyaisonga, atuendeshe ibada yetu ya misa. Baba, karibu sana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye anaingia katika eneo hili kwa ajili ya kumsindikiza marehemu Mzee Benjamin William Mkapa. Endelea kufuatilia utaratibu wa misa inayoendelea hapa.
E Mungu, wewe utayari daima kuonelea huruma na kusamehe. Tunamwombea sana mtumishi wako ndugu Benjamin William Mkapa uliyemwita kwako, na kwa kuwa alikutumaini na kukuamini, umfikishe katika nchi yake ya kweli na kufurahi milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 15. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu.
Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa, naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala ila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri na utukufu fumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa upotosha akili zilizonyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Unuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana.
Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Askofu wa Tunduru Masasi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Rais wastaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Zanzibar, Wahashamu maaskofu, mapadre, wakleli, watawa na wenye maisha ya wakfu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, adhimisho na hili la leo Hapa Lupaso ni zawadi tunayompatia mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapotafakari juu ya kifo, kwa kweli lengo letu ni kutafakari juu ya uzima na maana ya maisha tuliyopewa na Mungu kama zawadi. Thamani ya maisha ya binadamu inatokana na kuyaishi maisha hayo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wenzetu. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na Baraza la Maaskofu kuwapa pole sana familia ya Mkapa, Mama Mkapa na jimbo la Tunduru Masasi. Poleni sana. Ndugu zangu, sisi ni mali ya Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, ni mwingi wa rehema kwa hao wanaomngojea. Kwa sababu hiyo, Mtume Paulo anasema kuwa hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala afaaye kwa nafsi yake. Kwa maana tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa tu mali ya Bwana. Waraka kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 mpaka ya 8. Ndugu zangu, Yesu Kristo ndiye anayetawala maisha yetu sisi tunayemwamini. Iwapo tunaamini kweli na kujikabidhi kwake, tutakuwa na utulivu wa ndani, wala hatutahofu hukumu yake ya mwisho, kwa vile tunaandamana naye katika hali zote. Ninyi jiwekeeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Luka 12:40. Muda wa maisha, ndugu zangu, ni mafupi sana, lakini ni katika kitambo hiki kifupi binadamu anajichumia uzima wa milele, ili mradi tu awe anazifanyia kazi karama zile alizopewa na Muumba wake. Binadamu anaalikwa ajifungie silaha za kiroho kusudi imani yake imzalie matunda ya dumuyo. Hivyo binadamu aishi maisha ya haki, utauwa na uadilifu, ili kusudio la Mungu katika kumuumba lipate kutimia. Ndivyo tunavyotamani kumsindikiza kwenye makao ya Baba yetu wa mbinguni mtumishi wake mlei Benjamin William Mkapa. Yeye ameitwa na Bwana akapumzike pamoja naye, pamoja na wenye haki huko mbinguni. Ndugu zangu, ni tarajio yetu na imani yetu kuwa tutamuona Mungu kama alivyo. Tunamwombea baba yetu Benjamin William Mkapa kwake Bwana mwenye huruma isiyo na ukomo ampokee na kumkaribisha kwenye karamu ya ufalme wa mbinguni. Pendo lake kwa Mungu na kwa kanisa lake lijazwe kabisa. Jicho lake limtazame muumba wake. Nasi tujifunze Kukesha daima ili Mwokozi Bwana wetu atakaporudi atukute tukishughulikia utawala wake, akatuingize kwenye ufalme wake pamoja na wapendwa wetu waliotutangulia. Ndugu zangu, kwa pendo hili baba yetu Benjamin Mkapa aliumbwa na kuzaliwa upya katika Kristo kwa njia ya ubatizo hapa Lupaso. Kwa pendo hili aliitwa awe mwamini mlei atakayetumia karama zake kwa kuwatumikia taifa lote la Tanzania na taifa la Mungu kwa ujumla. Ndugu zangu wapendwa, hapa tulipo sisi ni wapita njia, ni wasafiri tunaoelekea mbinguni. Hivyo inatupasa kuishi na kutenda kwa busara, tusije tukalemewa na kulemazwa na yale tunayoyaona njiani. Tusipoteze lengo. Tutumie vizuri muda huu wa sasa. Tustahili kuingizwa katika umilele wa Mungu wetu. Tuyajaze maisha yetu na fadhila na fadhili mbalimbali ili yawe na maana mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu. Tuwe na huruma, ukarimu, wema, upole na usafi kama viungo vyake Kristo Bwana wetu. Tutakutana na Yesu katika masikini. Tutakutana na Yesu katika wagonjwa. Tutakutana na Yesu katika wafungwa. Tutakutana na Yesu na wenye njaa. Tutakutana na Yesu na wafiwa na wanaoomboleza kama tunavyoomboleza leo. Mathayo 25:31 mpaka 34. Ndugu zangu, hayo ndiyo mambo muhimu ambayo tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo, na tusitegemee zaidi ya hilo. Tukikosea hapo tutafanya dhambi, dhambi ya kutofanya kitu. Na dhambi ya kutofanya kitu sasa ndiyo inayotawala ulimwengu wa leo na jamii ya leo. Si kwamba utashitakiwa, utashitakiwa na nani? Kwa sababu hukufanya baya lolote, ila hukufanya kitu pale inapotakiwa ufanye kitu. Ndugu zangu, binadamu hana budi kuratibu maisha yake yalingane na Injili ya Kristo Bwana. Huku ndiko kumtazama mwanadamu na kumwamini. Sio swala la kumuungama Kristo kwa maneno tu, bali ni kutafsiri kwa vitendo na kwa dhati yale yote tuliyojifunza kwake. Hivyo hatutatupwa nje kamwe, kama tulivyosikia katika Injili. Na sasa tunamwombea baba yetu Benjamin William Mkapa ili akayaone kwa macho yake aliyoyatamani kwa imani katika maisha ya wito wake. Mheshimiwa Benjamin Mkapa, popote pale alipojiunga elimu ya juu, alibaki ni Mkristo wa imani yake. Pale Makerere aliingia chama cha Aksio Katoliki. Chama hicho ni chama cha Wakatoliki wanafunzi ni chama cha duniani kote. Chama hicho pale Makerere kilianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho aliposoma pale. Basi alipojiunga na chuo kikuu cha Makerere alijiunga pia na chama hicho na akajiunga pia na wanafunzi wenzake wote ambao walitoka Tanganyika, yani Tanzania ya leo. Alijiunga na wenzake hao na wakatengeneza tawi lao vizuri, na hiyo ilisaidia kuwa na mwamko pia wa kisiasa kama alivyoanzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu, huyu huyu Mheshimiwa Mkapa alijiunga na vyuo mbalimbali vingine kama alivyoenda Columbia kule Marekani na huko Canada. Huko kote alijiunga na kundi la waamini wenzake. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza kutoka katika maisha yake kuwa Benjamin Mkapa hakuogopwa na watu ndani na nje ya kanisa. Hivyo hata yeye hakuogopwa na watu wake aliyewatumikia. Aliamini katika usawa wa binadamu wote, katika kuwatumikia binadamu hao katika usawa, ustawi na uhuru wao. Tunajifunza pia kuwa kwa kutunza kanuni za uongozi hatuna budi kuishi fadhila za Kikristo kwetu sisi tunayemwamini Kristo. Fadhila hizo ni zipi? Imani, matumaini, mapendo, sala, haki, unyenyekevu, toba. Kama mnavyoona, akafanya toba ya hadhara, akaandika kitabu chake My Life My Purpose. Toba, uungwana, uvumilivu, msamaha, kujikatalia, uwajibikaji na nyingine nyingi zimebaki kama kielelezo cha kufikia uzima wa milele. Ndugu zangu, neno la faraja. Sisi sote hapa tumefika ili kusudi kufarijiana kwa msiba wetu mkubwa uliotupata. Si familia ya Mama Mkapa na akina Mkapa tu, ni taifa zima. Tumekuja kufarijiana na kumsindikiza mwenzetu katika misa takatifu ya tarehe ya leo. Ndugu zangu, tarehe 29 Julai kwa kila mwaka, na tunapomzika leo baba yetu Benjamin William Mkapa, kiliturujia tarehe ya leo tunamkumbuka Mtakatifu Martha. Yeye alihangaika sana na kifo cha mpendwa wake Lazaro. Martha aliyekuwa na huzuni kubwa kutokana na msiba huo mkubwa alikutana na Yesu Kristo njiani. Kristo, na hivi aliamini kwamba ujio wa Yesu Kristo utamletea faraja na kutoa hofu na mahangaiko yanayotokana na kifo cha mpendwa wake Lazaro. Ndugu zangu, hili liwe ndilo Lengo letu kwa wale wote wanaofika kwenye msiba wetu huu mkubwa wa mpendwa wetu Benjamin William Mkapa. Lengo letu ni kutoa faraja kwa familia ya Mkapa, Mama Anna Mkapa, taifa la Tanzania, taifa lote la Mungu, na kwa kila mmoja wetu anayeguswa na msiba huu. Hatutarajii kuona mtu yeyote anafika na hati miliki ya kuwaongezea machungu wafiwa kwa kuwaletea hofu kifamilia au kitaifa kwa njia yoyote ile, ikiwemo mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, ilikuwa faraja ndogo tu kwa Martha kujua kwamba Lazaro amefufuka siku ya kiyama ya wenye haki. Yesu alimpa matumaini mapya Martha aliposema yeye ndiye ufufuo na uzima, ndilo tumaini na faraja. Ndiye tumaini na faraja yetu kwa kifo cha mpendwa wetu Benjamin William Mkapa. Ndugu zangu, tunatoa pole kwa familia ya akina Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marais wastaafu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu, rais wa Zanzibar, makamu wa rais wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar, rais wa Zanzibar na serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zanzibar. Ndugu zangu, tunatoa pole kwa kanisa lote la Tanzania, jimbo la Tunduru Masasi na parokia ya Lupaso alipobatizwa. Ndugu zangu, la mwisho na si kwa umuhimu, ninaomba basi kila moja ajione katika tukio hili lililotupata Watanzania wote, amuone mwenzake amefanya vizuri zaidi kuliko yeye. Kila moja uwe unaona mwenzako amefanya vizuri zaidi kuliko wewe. Na hii ulikuwa ni mwelekeo mkubwa wa Mkapa. Mkapa kwa watu aliowapatia shughuli aliwaamini kama watafanya vizuri kuliko yeye katika nafasi ile. Hilo naomba kwa kila mmoja wetu, maana inawezekana katika matayarisho makubwa kama haya mahala fulani tunapishana bwana, kwa nia njema, lakini tunapishana pishana hapa, nani akafanya nini, nani anachelewesha. Tuna nia njema. Basi kila mmoja ajione kama yule mwenzake alikuwa anafanya vizuri kuliko yeye. Halafu hapo kamwe hatutagombana, tutakuwa mahala fulani kila mmoja namuona amefanya mwenzake vizuri kuliko yeye. Na hiyo ndiyo sera ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuja kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie hilo, ili kusudi basi hii faraja tunayetafuta na kifo cha mpendwa wetu Mkapa kituunganishe. Naomba familia sasa Mlihitaji uwepo wa Baba Mkapa, sasa hayupo, ana nguvu zaidi sasa ya kuwaombea ili muwe wamoja zaidi. Kwa hiyo sasa hivi mkaze umoja zaidi Watanzania. Sasa hivi yani muungano wetu na mshikamano wetu wa kitaifa siku ya leo ndio tuwe tunauona kama sasa ndio unaanza. Hiyo ndio maana ya kifo cha viongozi wakubwa kama hao. Tumuombe Mungu atuongezee mengine. Haya tunayosema ni machache sana. Yeye mwenyewe anaweza akatujalia akampatia kila moja, ili kusudi kifo hiki kiwe daima anataka kumletea faraja mwenzake na si kumletea machungu. Ndugu zangu, tunatoa shukurani kwa serikali ya Muungano, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuratibu vizuri zoezi hili la maombolezo na kutuletea msiba huu kwenye kanda yetu Metropolitan ya Songea mpaka hapa nyumbani pake kwa mazishi. Mwenyezi Mungu ajaze pale ambapo mtapungukiwa kutokana na homilia hii fupi. Mwenyezi Mungu awaongezee na kila mmoja amuongezee ili kusudi awe ni chanzo cha faraja zaidi katika kujenga umoja wetu, mshikamano wetu wa kifamilia, kama familia ya Mungu, kama familia ya Watanzania na familia yote ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa sala ya waamini.
Ndugu zangu, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Baba aliye mwema ampokee.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake hapa duniani, e Bwana. Watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu huyu, e Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Bwana uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele, wapumzike kwa amani.
Tuketi. Ni kipindi cha matoleo. Wameniambia visonje kwa mtawanya. Sijui kwanza.
Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendeza na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, unipe moyo radhi wa utii, usiniondole Roho Mtakatifu. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena
Yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lako takatifu.
E Bwana, nuru ya milele iwaangazie. Tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya mtumishi wako Benjamin William Mkapa apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana
E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa Pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, nami mtumishi wako nisiyestahili, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako ndugu Benjamin William Mkapa uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake.
Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu
Ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie.
Wape tu maaskofu au wape. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wakomunio wanaoruhusiwa kupokea Ekaristi Takatifu ni Wakristo Wakatoliki wasio na kizuizi na waliojiandaa.
Bwana, kwani wewe ndiwe uzima. Ninakuja kwako, Bwana, kwani Bwana, kwani wewe ndiwe uzima.
Kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin Mkapa. E Baba, tunaomba mjalie pumziko la milele. Ndugu yetu mrehemu, afurahi na malaika mbinguni. Alikuwa mpatanishi wa amani, sasa hayupo tena. Mataifa yanahuzunika, hakika kifo ni fumbo gumu, hatuna majibu. E Baba, e Baba, sikia kilio chetu sisi taifa la Tanzania, kwa kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin Mkapa. Baba, e Baba, sikia kilio chetu sisi taifa la Tanzania, kwa kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin Mkapa. E Baba, tunaomba mjalie pumziko la milele. Ndugu yetu mrehemu, afurahi na malaika mbinguni. Viongozi wetu wa Tanzania sasa nao wanalia kwa kuondokewa na mpendwa wetu, pia ndugu na hata majirani pia wanalia. E Baba, e Baba, sikia kilio chetu sisi taifa la Tanzania, kwa kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin Mkapa. Baba, e Baba, sikia kilio chetu sisi taifa la Tanzania, kwa kuondokewa na mpendwa wetu Benjamin Mkapa. E Baba, tunaomba mjalie pumziko la milele. Ndugu yetu mrehemu, afurahi na malaika mbinguni.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, mwanao ametuachia pamba ya njiani katika sakramenti ya mwili wake. Umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Benjamin William Mkapa afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Namkaribisha Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa yanayoendelea.
Kristo. Itakayofuata ni neno kutoka kwa Baraza la Maaskofu atakalolileta Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye ametuadhimishia misa. Baada ya hapo atasoma pia salamu za rambirambi alizotuma Baba Mtakatifu Francisco, tukifahamu kwamba baraza letu la maaskofu na serikali ya Tanzania kuna ushirikiano mzuri sana na Vatican. Mtakumbuka miaka 30 iliyopita Rais wa awamu ya pili mstaafu Ali Hassan Mwinyi alimwalika Baba Mtakatifu John Paul wa pili, na rais wa awamu ya tatu alikuwa mara nyingi pia ana mahusiano mazuri na kuwatembelea Baba Mtakatifu. Hata rais wa awamu ya nne naye pia aliendeleza desturi hiyo ya kukutana na Baba Mtakatifu, na kwa vile Vatican ni state, basi wametuma salamu za rambirambi kwa serikali yetu, na sisi tumekopiwa na tungependa waumini wafahamu. Tutakuwa na hayo maneno mawili kutoka kwa Baba Mtakatifu na kutoka kwa Askofu Mkuu Rais wa Baraza. Alafu baada ya hapo tutapata baraka ya misa hii kabla ya taratibu zingine tutakazopewa na serikali juu ya sehemu inayohusu mazishi. Ibada ya mazishi itakuwepo, lakini tutaongozwa katika sehemu zingine na anayehusika na uratibishaji wa shughuli za mazishi kiserikali. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba.
Nitatoa baraka alafu tutafuata hayo mengine. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu wa faraja yote, yeye ambaye kwa wema wake usio kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
Tumtukuze Bwana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu, Waheshimiwa viongozi wa taifa letu katika protokali nzima, waheshimiwa wageni wetu mbalimbali kutoka nje ya nchi yetu mlioguswa na msiba huu, washamu maaskofu wa Katoliki, Waanglikana na maaskofu wote wengine mliopo, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Masasi, waheshimiwa wote, mabibi na mabwana mliopo, tuko kwenye maadhimisho ya misa hii au sadaka hii ya misa kwa ajili ya kumwaga, kumpa buriani mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tuna maneno mengi au machache ambayo tunapenda kuyatamka kudhihirisha matashi mema tunayomtakia mpendwa wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tunafikiri kwamba na tumeshauriwa kwamba hayo machache tutayazungumza atakapokuwapo Mheshimiwa Rais. Kwa sasa napenda nitoe fursa hii kwa wanaoratibu zile shughuli kwa upande wa kiserikali watumie nafasi hii kuratibu ile nafasi inayowahusu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Mheshimiwa mama yetu Anna Mkapa na familia, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, ndugu waombolezaji, kinachofuata sasa hivi ni nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, baba yetu, mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Utaratibu utakuwa ni kama ifuatavyo. Tutaanza na waheshimiwa maaskofu wakuu, watafuata maaskofu, watafuatia maabate wote walioko, mapadri, watawa wote na viongozi wa dini wote waliofika. Baada ya hapo watafuata waombolezaji wote waliopo hapa kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Naomba utaratibu huo tuufuate, na niombe tuandae sasa. Wakati tunafanya maandalizi ya kuanza kutoa heshima za mwisho, naomba Toti Band wimbo wetu wa maombolezo tafadhali.
Tunauliza maswali, jibu tayari.
Maaskofu wote tujiandae.
Na mtazamaji wa TBC, ilikuwa ni ibada maalumu katika maziko haya, mashughuli hii kuelekea maziko ya rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, ambayo imeongozwa na Askofu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu nchini TEC. Wakati wa ibada ikiendelea, vile vile viongozi wengine walikuwa wakiwasili katika eneo hilo, akiwemo rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ambaye pia tayari amekwisha fika. Na sasa kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa ni kwamba viongozi waliopo hapa watatoa heshima zao za mwisho kwa kuanza na viongozi wa dini, kisha shughuli zingine zitaendelea. Kumbuka tu bado kuna itifaki za kijeshi ikiwemo gwaride maalumu kwa ajili ya kumwaga, lakini vile vile kutapigwa mizinga 21 kwa ajili ya kumwaga hayati Benjamin William Mkapa. Kwa sasa burudani kwa ajili ya waombolezaji inaendelea kutoka kikundi cha TOT Tanzania One Theatre, na tuungane basi ili kuweza kusikia kile ambacho wanaburudisha.
Tuna huzuni kwa kweli tumeumia. Huzuni, huzuni isiyopimika. Umemliza Jakaya na Baba Mwinyi. Eni wewe. Huzuni, huzuni isiyopimika. Ilikuwa faraja kwetu, faraja pale tulipowaona, na ule utatu wenu tatu ni kama mafiga ya jikoni. Magufuli anakulilia, umekutoka mshauri, mzee wa msimamo, msuluhishi maziwa makuu. Ule mwanzo pamwe na Mkurabita, tutakukumbuka Benjamini. TANROADS sasa kwa wote, ulizipigania Mkapa. Ule mwanzo pamwe na Mkurabita, tutakukumbuka Benjamini. TANROADS sasa kwa wote, ulizipigania Mkapa.
Ah, Mkapa, nenda baba. Benjamini, umeumaliza mwendo. Nenda kawasalimie mashujaa wa Afrika. Patrice Lumumba, Samora Machel, Nelson Mandela, Jomo Kenyatta, Edward Moringe Sokoine na Abedi Karume. Usisahau kumsalimu Mwalimu, baba wa taifa, Julius Kambarage Nyerere. Kamthibitishie Mwalimu namna Dr. John Joseph Pombe Magufuli anavyofuata nyayo zake. Ndoto yake Mwalimu ya mwaka 1973 sasa imetimizwa. Makao makuu ya nchi yako Dodoma. Umeme mkubwa wa bonde la mto Rufiji, Stiegler's Gorge, unajengwa kwa kasi. Usisahau kumwambia Tanzania ya viwanda imeanza kuonekana. Kubwa kuliko yote, Tanzania sasa imefikia uchumi wa kati. Nenda Mkapa, nenda baba, nenda baba.
Enyi ndugu wa Tanzania, yametimia maneno yasemayo, chenye mwanzo huwa kina mwisho siku zote. Tena hakuna marefu
Mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kijiji cha Lupaso hapa Masasi katika mkoa wa Mtwara. Heshima za mwisho zinaendelea kutolewa hivi sasa tunavyozungumza kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuaga tangu majira ya asubuhi pale saa 11 mpaka saa 1 za asubuhi. Kisha viongozi watapata nafasi ya kuaga hapa na taratibu za kijeshi zitafanyika kumzika marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Endelea kufuatilia matangazo haya, wakati huo kukiwa kuna kwaya ya kanisa ikiendelea kutoa faraja na pole kwa waombolezaji wote ambao wamefika mahali hapa, ambao wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho. Na TBC tuko hapa kuendelea kuletea matangazo haya moja kwa moja mpaka tukio hili litakapomalizika.
Asante. Baada ya kumalizika kwa viongozi wetu wa dini zote walioko eneo hili, inayofuata sasa ni nafasi kwa viongozi mbalimbali kutoa heshima za mwisho ambao hawakupata nafasi. Tafadhali karibuni. Kwaya,
Na viongozi mbalimbali wamepewa fursa ya kutoa heshima za mwisho hapa katika kijiji cha Lupaso kwa mzee Benjamin William Mkapa. Wakati huo kwaya ya kanisa nayo ikiendelea kutoa faraja na pole kwa wale wote ambao wamekuja kuomboleza msiba huu mzito kwa taifa la Tanzania.
alafu tutafuata huko.
Sasa tuendelee na viongozi mbalimbali ambao hawakupata nafasi na waliketi kwenye maeneo ya jukwaa la VIP 2.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa yake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kinga. Kila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.